Mimi kwa jina ni Johnson Lati Mtawa, mkazi wa mkoa wa Songwe, wilaya Ileje, kijiji cha Isoko, kata ya Kafule. Historia fupi ya kuanza uchongaji huu. Kwanza, babu yangu mzaa mama alikuwa angalau anachonga tufimbo na tumwiko, ilifikia hatua hiyo. Basi akamkopi mama, naye mama nikawa na bahati peke yangu mwa baba, tulikuwa watoto 10 na kitu, 16, zaidi ya 16, lakini mimi tu nilibahatika kupata kopi ya mama, pamoja na kwamba baba alikuwa na wake wanne, lakini mimi ni wa mama wa pili. Sasa historia nyingine ambayo ilinifanya tena nijiingize kwenye ufundi, mama alikufa na nyonya, kwa hiyo nikakulia kwa bibi mkongwe Mkoroni, na baba mwenyewe alikuwa karani wa chifu Mwamaropa, yeye akiwa karani, kwa maana alikuwa mkoroni. Mimi nilizaliwa kwa mke wa pili wa mwisho. Sasa nikatunzwa na baba mkoroni, nikatunzwa na bibi mkoroni. Kwa hiyo najua historia zote za kizamani, kwa sababu nilikuwa na bahati ya kuishi na hao, na ndipo utundu wangu ulipoanza. Hivi nilipo, mambo ya redio ndiyo imeanzia, yani mambo ya utengenezaji wa saa. Shule nayo nilipokuwa nasoma nilikuwa ni ufundi tu, vingine vipo mpaka shuleni, shule za msingi mpaka saizi. Na darasa langu ni darasa la nane, ni mpaka form 2 na Rona secondary school nimesoma, kwa maana nina elimu tu ya kutosha ya kunifaa kufanya mambo haya, lakini ufundi wangu huu nimeuendeleza kulingana na kipaji cha asilia na kulingana na uyatima wangu. Mpaka sasa nategemea serikali kwamba labda angalau inaweza kumulika ikaangalia hao wasanii tuwaweke vipi, lakini kwa kweli tumeachwa. Maanake ni kipindi kirefu naonyesha wakubwa mbalimbali wanaona, lakini nabaki dormant, niko hivi hivi, sielewi la kufanya. Kwa hiyo nachonga vitu kama kujifurahisha, make sina wa kunisukuma mbele, ila watu wanaona, na mara nyingine wanaweza kuona hata mara nyingine maonyesho yangu yamekuwa ya kwanza, nimewahi kupata zawadi nane nane ya kwanza, nimewahi kupata ya pili, lakini sioni matokeo. Nipo hivi hivi tu, kila uongozi unaona, lakini niachwa hivi hivi. Naomba tupate nafasi wasanii kueleza sehemu nyingine zaidi ya hapa, ili kusukuma Watanzania wengine wajisukume. Umri ndio umeenda, tukiondoka basi kila kitu kimekwenda. Ndugu mwandishi wa habari, na kushukuru tena kwa mara nyingine kwamba umekuja kijijini kutafuta wakulima wabunifu wa sanaa. Na mimi ni msanii, si wa kubuni. Nimeanza muda mrefu na ndio unavyoona umenikuta kwenye karakana. Wakati huo ni mkulima, ndio unaona na kahawa huko nyuma. Nilivyoona kwamba kwa kweli tunacho hivyo hivyo. Nakumbuka kwamba mkoa wakati huo tuko Mbeya, nilichukuliwa mimi, tulikwenda watu watatu na wakutulea wawili, watu watano, kuwakilisha mkoa wa Mbeya kwenda kwenye maonesho ya kimataifa Dar es Salaam, na tuliingia kwenye banda moja la SIDO letu la mikoa yote, mpaka tukaambiwa na sisi tumekuwa wamojawapo tuliosababisha SIDO ishinde kuwa ya kwanza. Lakini hata hivyo tulirudi, tupo pale pale. Tumewahi kwenda Sumbawanga kushindana watu Kenya na Zambia na mikoa sita nyanda za juu kusini, mote humo natembea, lakini wapi tuko nane nane mara nyingi Mbeya, kama nilivyosema, ndio naelewa Kimondo tupo huko Mbeya tupo, lakini jani makunao mnapoonyesha kitu kizuri kinapoona watu wanapokiona, ina maana na uongozi unaona, unapoona unachukua hatua. Hatujiombei, lakini tunaomba kama wanaona mema watende yale mema, ili watu wengine waone yule aliyekuwa na hangaika yuko wapi. Wakiona upo pale pale, leo nakwenda upo pale pale dormant, kesho upo pale pale, si wengine wanakata tamaa na ufundi huo. Sasa hapa kazi sasa tunapeleka wapi? Na mzee unavyoniona, ndugu mwandishi, Nafuata hapa kazi, si kazi naiona ndugu mwandishi. Sasa tunapotenda kazi, si ndipo naposukumwa na ndipo mwingine anapoona mfano kwamba yule alikuwa anapenda kazi, basi ndio maana yupo pale. Mimi navyoliona tatizo ni kwamba hii kazi kwanza ilitakiwa msukumo wa serikali wenyewe, wanapokuona kwamba wale vijana wanapoona unapelekwa mahara, heshima yako inaendelea kimaisha, wao wenyewe vijana watakutafuta. Kwa sababu kazi yangu ni ngumu, ina masharti ndugu mwandishi. Masharti yake kwanza, usinywe pombe. Masharti ya pili, usiwe mwasherati. Masharti ya tatu, usivute sigara. Kwa nini nasema masharti hayo? Kwa sababu utakaukiwa sigara, unaacha kazi hii ulionikuta, unakwenda kutafuta sigara, utafanya hii kazi nataka kutulia. Haya, umesikia sauti nyororo ya kike kule barabarani, unakwenda kuchungulia, utaifanya? Au imefika saa 8 vilabu au saa 9 vimefunguliwa, unakwenda kunywa, utaifanya? Sasa vijana wa sasa hivi mikanda matakoni hawataki. Kwa hiyo nataka misukumo ya serikali, wanapokuona we ulianzisha shida hiyo, unajivuta, serikali inakuvuta, mwingine atajichomoza, basi na mimi niwe kama huyu, ataacha vitu vingine, atakufuata. Anapokufuata basi tayari nchi inapiga hatua. Malengo yangu kwa kweli nashindwa, ni kwamba tu kama unavyoona kaya yangu, malengo yangu kwamba labda angalau nikiuza chochote niwe na makazi yanayonifaa ambayo naweza nikaishi. Hata vinyago hivi napoweka nikajenge mahala kabanda niweze kuonyesha, labda ni vipange pale, wawe naona wananchi wengi, baada ya kufungia ndani, unaona mimi nilikuwa nachukua ndani. Sasa haitakiwi. Malengo yangu ni hao, niwe na kabanda kakuonyesha vitu hivi wavione, labda wavutike. Lakini utapataje ujenge kabanda kazuri kama onyesho bila pesa? Hivi vitu vinachongwa vimerundikwa ndani vya mamilioni ya pesa, hujaviuza mahara, unachouza ni kidogo, unarudi msimu kwa mwaka utakapowezesha kwenda nane nane. Kwa hiyo malengo yanakuja yanakufa, yanakuja na kufa. Ndio maana unaona kibanda kimebaki kimesimama hapo, na ngoja labda kilimo cha kahawa wakinipa, nacho ni mkulima, nazo hela bado hazijafika, nazo tulituweka kahawa mpaka hivi saizi banda unaliona limekaa halijaisha kule juu. Ndio maana ya mkuu wa nchi anasema hapa kazi, kwa maana walikuwa napenda kazi, lakini sasa hivi mtu ana nguvu, ana mikono yenye nguvu, badala ya kufanyia kazi na kuwa ni ngumi. Lakini wakati wao walikuwa napenda kujilinda, walikuwa napenda kujilinda, ndio maana na mkuki huku ana fimbo, lakini pamoja na mzee wake ana mkuki kwa ajili ya kujilinda. Nchi haiwezi kukaa wazi, lazima iwe na ulinzi. Mtu binafsi, wilaya, mkoa, walikuwa wanajilinda kikaya na kijamii. Naye ni mzee, unamuona huyu naye ni mke wake, bado hajaisha, ni sanaa hajaisha, lakini naelimisha jamii kuhusu kwamba huyu alikuwa hivi hivyo, hana nguo, ndio maana unaweza kuona na matiti yuko hivyo hivyo unavyomuona, kavalia nguo kigwanda chake humu ndani, lakini anaonyesha wazi wako pamoja, mke na mume. Ukimwona mume wake kanyoa nywele kaweka juu kama kishungi, lakini huyu kabakiza msururu wa nywele ziko kichwani, kwa maana pembeni ni upara, ila ni mke wake, wote ni wazee. Umenikuta kwenye karakana ambayo ni vitu ambavyo viko kwenye construction havijafikia kuishia, ndio maana nashikilia mkono huyu. Ukiangalia mboni zimeangalia juu, atakuwa kwenye stendi vizuri, atasimama ni mikono itakwenda kama hivi, itakuwa kama unavyoona. Lakini wakati huo kazi ya aina yoyote tunayoifanya, iwe ya kilimo, uwe mwanafunzi, uwe mwandishi we mwenyewe, awe rais, tumtangulize Mungu. Hakuna kazi yoyote ile itakayofanyika ngumu bila kumuomba Mungu. Huyu sasa nasema tumtangulize Mungu. Ana mke wake, wote wanaomba.
Na huyo mke unaona na nywele naye mboni zinaangaliza juu, anasema tumtangulize Mungu kwenye mambo yoyote magumu, tuwe pamoja na mume na mke, tumwachie Mungu. Kazi yoyote ile unayoifanya, ukitangulia kusema, ukitangulia kuitangaza, nataka kufanya hili, kuna maadui watakaocheka, wewe unataka kufanya hili, hukumwona fulani kafanya hili, alishindwa, utashinda wewe. Anza. Mimi ndivyo navyoshauri upande wangu, anza kazi, elekeza baada ya kuanza kitu, angalau angalia huyu anavyocheka. Ndugu mwandishi naye mtanguliza mbele mkono wangu wa kulia, angalia anavyocheka, wewe unafanya hili, utafikiri utafaulu. Asubutu na mwanamke, picha ya pili mkono wa kushoto. Asubutu na mwanamke, naona amenyoa nywele, amesuka nywele vizuri kwa mpango wa sasa hivi, kasukia nyuma. Akikucheka kwenye kazi yako, hujafaulu. Nafanya kazi ambayo na wanawake wanacheka, umeacha tayari. Kwa hiyo kila kazi unaifanya, ifanye kama wewe ulivyoibuni, na ibuni kwa malengo. Hata ungecheka baadaye utaonekana mema. Bora ulijipanga kukifanya hicho kitu. Ukiamua kulima, amua kulima. Ukiamua kusomesha, amua kusomesha. Lakini usisubutu kukaa bure. Hata kama ungekuwa mzee, ungekuwa kijana. Hakuna mtu atakayepewa chakula mdomoni bure. Habari. Huko nyuma sisi mila yetu ya Kindali, mianzi ilitumika kwa ajili ya mazizi ya ng'ombe, ilitumika kwa ajili ya nyumba za kuishi, ilitumika kwa ajili ya angalau vinyungo, lakini haikutumika mianzi kwa kazi nyingine. Huyu mtaalamu mbunifu kabuni kwamba mwanzo naweza ukafanya vipawa, mwanzo naweza ukafanya table mats, ukawekea chakula juu. Hizi ziko kwenye construction, hazijaishi. Mwanzo naweza ukatengenezwa teaspoon, hizi ziko kwenye construction. Kwa hiyo mwanzo na kazi nyingi. Mwanzo naweza ukatengeneza mwiko, mwanzo naweza ukatengeneza uma, mwanzo naweza ukatengeneza kisu cha kukatia ugali, baada ya visu vile vya chuma ambavyo vinatoka nje vinaleta magonjwa ya tetanus. Lakini huyu mbunifu au msanii mchongaji ndugu Jangson Lati Mtawa akaona kwamba afadhali abuni vitu hivi baada ya watu kupata magonjwa mengine ambayo si lazima. Watumie vijiko vya mianzi, watumie visu vya mianzi, watumie uma vya mianzi, watumie vikombe vya mianzi, watumie majagi ya mianzi, watumie vifaa vya kuwekea sukari vya mianzi. Ndio maana unaweza ukaona vifuniko mbalimbali ambavyo natengeneza hapa, ndugu mwandishi wa habari, vyote hivi vinakwenda kwenye majagi. Kaona kwamba hivi vitu vyetu vya asili tunaweza tukatumia na vinatokana na mkulima. Mwanzo unalimwa na unapandwa na mkulima mwenyewe, na ninao unaona na hata kwenye mashamba yangu. Nazoea kutumia hivi vitu vilivyotoka nje ambavyo ni vyuma vyuma vinasuguliwa na vyuma vingine hivi ng'are, eti vinapong'ara basi ndio usafi, kumbe vinaacha na ute ute fulani ambao ni chuma, unaweza kuleta magonjwa mengine. Akaona kwamba tengeneze vijiko vya asili ambavyo mtu anaweza ukachotea ndizi, wengine kande, vyakula vyovyote vile vya kutumia kwenye viungo. Unaweza kutumia vile vile hii kipawa kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya labda unapakulia wali. Na ndio maana unaweza ukakuta vingi tu ambavyo vitapelekwa kwenye maonesho mbalimbali. Lakini tatizo ambalo linampata huyu Jangson Lati Mtawa, msanii mbunifu, ni kwa ajili ya soko. Yuko kijijini kabisa. Na kushukuru mwandishi wa habari, unafaa sana. Mimi nakuona unafaa, si kama taifa linakuweka wewe. Unawafuata wakulima kijijini. Ndio maana nakuta vitu hivi vipo hapa na misumeno. Umenifuata hapo, nawapa moyo watu wengine. Hivi vitu hatupeleki mahara, tunangoja nane nane au kama kimondo kipo basi mara moja kwa mwaka. Vitu vinapokuja unavirundika, vinaacha makutu, vimegharamiwa, vinahitaji vanishi, vinahitaji muda wa kuvitengeneza, vinalipwa na nini. Ndio kaya hii unayoiona. Bado naishi na hali duni, wakati ningekuwa angalau na hali nzuri.
Kenya wanahitaji, Tanga wanahitaji, Arusha wanahitaji, Kilimanjaro wanahitaji, wavione hivi vitu haviko, lakini tumerundikwa, nimerundikwa Isoko, nipo hapa. Nakushukuru ndugu mwandishi wa habari kwa kuniona unitembelee kwenye karakana yangu. Unakuta kule ni sanaa ya kwatu ya ng'ombe, lakini itakuwa ni stendi ambayo itawekwa kitu kingine pale juu cha mapambo. Mtu ananunua, wananunua vingine vinatoka Ulaya. Nimewahi kutengeneza henga ngumu kabisa nzuri ambazo unawekea nguo. Niliona sehemu wanauza 150,000, wakati mimi nilikuwa nauza 30,000 tu, hata 25 naipata. Sasa wapi panafuu? Eti kitu kinameremeta lakini imetoka Ulaya. Angalia stendi nyingine hii, itakuwa ni stendi nzuri itakapoishia, ndugu mwandishi wa habari, itaweka kitu kingine pale juu mpaka mtu atapendeza na kuja anapokuja kwenye chumba chake anapenda. Angalia kwatu za ng'ombe hapo. Lakini ni sanaa, itakuwa ni stendi. Vyote hivi vinabuniwa. Kwa hiyo tusemeje, mwandishi wa habari? Tuseme vijana wanaweza, wanawake wanaweza, na wazee wanaweza, kama nao wamebuni, wanabuni vitu kama hivi. Kwa hiyo tuseme wote tunaweza. Vile vile nilianza na kilimo cha vitu vya kipato cha haraka haraka. Kuna kilimo cha muda mrefu, kuna kilimo cha muda wa kati, mimi ndivyo ninavyosema. Kuna kilimo cha muda mfupi. Kilimo cha muda mrefu ni upandaji wa miti. Kilimo cha muda wakati ni upandaji wa kahawa na migomba. Kilimo cha muda mfupi ni vitunguu, nyanya na kadhalika. Ndugu mwandishi, umekwisha nielewa. Hapa nianza kilimo cha nyanya, cha vitunguu ili kuja kuelimisha jamii umuhimu wa kilimo. Achague mkulima kitu gani cha muda mfupi na kilimo cha muda mrefu anapojipanga katika ulimaji wake. Unaweza ukaona hapa pana ndege. Nimeanza hizi ni construction hapa kwa wilaya Ileje, mkoa wa Songwe, wilaya Ileje, tarafa ya Bundali, tuna vivutio mbalimbali vya milima ambayo mingine sehemu nyingine ni mabonde, hawajui milima. Kuna wanyama mbega, misitu yetu ya Katengere. Unaweza kukuta wakaweka vivutio, ndio kimondo nyingine hiyo. Watu wazungu wa nje wakawa wanakuja wanaingiza pesa kwenye wilaya yetu na kwenye mkoa wetu. Nikachonga tu hawa ndege vile vile waonekane, manake wapo katika mkoa wetu na wapo katika wilaya yetu. Kama nilivyosema, mfano mbega ambao wanasema wanapatikana sehemu mbili tu Tanzania nzima.